Uzinduzi huu wetu wa leo ni uzinduzi wa ofisi ya kanda ya kwanza kabisa nchini Tanzania. Ya? Kama mnavyoelewa kwamba tuna makao makuu yetu ambayo yako Dar es Salaam, na tangu Azam TV imeanza hii biashara mwaka 2013 tulikuwa tuna operate kutoka kwa Dar es Salaam peke yake, na tulikuwa na wakala wetu tu ambao wamesambazika katika nchi nzima. Lakini kwa vile wateja wetu wanataka kuwa karibu zaidi na zaidi na sisi, sisi tumeamua kama Azam TV kwamba sasa tuanze branches zetu za kanda, na branch yetu ya kwanza kabisa kuanzishwa ni ya hapa kanda ya kaskazini. Yeah? Of course, kwa vile tunaona kwamba huu mji unakuwa, hii kanda kama kanda pia ina potential kubwa ya kugrow na kadhalika, lakini hatuishii tu hapa, bali tuna mipango yetu mingine. Baada ya hapa kanda ya kaskazini, tutaenda kanda ya Central ambapo ni Dodoma, kukava Dodoma, Morogoro, Iringa na kadhalika. And then baada ya hapo tuna plans za kwenda kanda ya Ziwa, Lake Region, Mwanza, na baada ya hapo pia tutakuwa tunaenda kanda ya kusini pia. So mwaka huu tunataka tuzindue hizi branches zetu katika kanda zote to the maximum as possible, na dhamira yetu kubwa ni kwamba sisi kama Azam TV, kama mnavyoona slogan yetu ni burudani kwa wote. Tunataka tuwe karibu na karibu na karibu kwa wateja wetu, wadau wetu na wale ambao tunafanya biashara nao kama stakeholders wetu.
Tunatimiza ile dhima au commitment yetu ya kusema Azam TV burudani kwa wote, na hivyo sasa tunajongea jirani kwa mawakala wetu, wadau wetu pamoja na wateja wetu kwa kuleta huduma hizi karibu. Huduma hizo ni zile ambazo zitahusianika na pamoja na kupata visimbuzi vyetu vya Azam TV ambavyo ni visimbuzi vya madishi, visimbuzi vile vya antena ambavyo havina shida wakati wa mvua, halafu pamoja na cam card ambayo kwa ajili ya wale wenye TV ambazo ni smart card. Nje ya hapo watu watapata huduma mbalimbali zinazohusiana na Azam Max, na nje ya hapo tutafanya matengenezo ya vile visimbuzi ambavyo vimeharibika au vina tatizo la aina mbalimbali. Kwa ujumla mambo yote yanayohusiana burudani kwa wote kupitia Azam TV, sasa ofisi ya kanda. Sawa, wananchi wetu wote wa hapa Arusha na hii mikoa jirani tunawakaribisha mfurahie na kupata huduma hiyo ili mpate taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kijamii, uchumi, burudani, michezo mbalimbali. Vyote hivyo tunajaribu kukidhi haja na kusababisha ustawi wa jamii katika kuungana na serikali hii ili kufikia lile lengo la kukuza kwa ujumla uchumi wa kati.
Kikubwa zaidi ambacho tuseme tumeleta unafuu, tumepunguza sana sana gharama za uendeshaji kwa kufungua ofisi hii kwa mawakala wetu, lakini pia kwa wateja. Zamani ilikuwa matengenezo ya visimbuzi ni either sisi tunapokuja huku Arusha tunafanya matengenezo ya visimbuzi bure, lakini walikuwa wakifanya matengenezo kwa mawakala ilibidi walipie. Lakini sasa hivi kwa kufungua ofisi hii, maana yake ni kwamba unaweza ukafika hapa kwenye ofisi ya asubuhi na kisimbuzi chako ambacho kina shida au ni kibovu, ukahudumiwa bure kabisa bila malipo yoyote. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana kwa wateja wetu, lakini pia kwa wateja wetu wapya tunaowategemea ni kwamba anaweza tu akaingia hapa akauliza akanunua kisimbuzi chake. Tuna aina tatu za visimbuzi: kisimbuzi cha antena, kisimbuzi cha dishi na kisimbuzi cha camcard. Anauziwa hapo hapo, anaenda kufungiwa, anaendelea kufurahia burudani za Azam TV.
Huduma ya Azam nilikuwa naisubiria kitambo kwa sababu hapa Arusha ilikuwa haipo. Kwa nilikuwa naenda kuangalia taarifa habari kwa watu. Sasa niliposikia kwamba Azam wapo na nimekuja, nafikiri ni mtu wa kwanza leo kununua kisimbuzi hiki cha Azam. Azam uendelee tu kuboresha vitu vyao na watupelekee na vijijini, maana viko mjini tu, visimbuzi vya antena viko mjini tu. Kwa hiyo mimi nawaomba nao wapeleke na vijijini, kuna watu wanahitaji kule na havijafika, kwa hiyo wapeleke na vijijini.